Ya dunia ambayo watu wengi katika kizazi chake bado hawapo kwenye dunia hiyo. Ile dunia, jamaa ni rap, nani mabato rapper wamepotea sasa hivi Bongo, tunaandika studio.
Mm.
Tunaandika studio.
Mm.
Kufika pale studio kumepigwa pigwa beat kwanza, unapiga melody kwanza, una rap lakini rap melody sio mbaya, lakini alafu unapita baadaye
Ndio. Unatengeneza njia kwa unachonga barabara kwanza.
chunga bar bar kwanza, sio mbaya, sijasema kwamba ni
Ndio, ndio.
Sema
mbaya.
Kabisa kabisa,
ulivyoiongea umeiweka fulani, yani kama kinafiki.
No, yani sio kinafiki Motra.
Imekuwa kama sio hivi.
Unajua unachonga bar bar.
Unachonga barabara kwanza, sio? Unapita na melodies unajipanga, sio?
Hawa sio wanaandika nyumbani. Hawa unajua wanachorea home wanakuta
Hamna. Hamna mkuu, sina nachorea popote.
Unaweza kukuta Dundo Studio pia.
Ah, popote kaka.
popote. Basi ni vizuri.
Hii ngoma limeandikiwa studio hilo.
Limeandikiwa studio.
Eh.
Umetisha sana mwanangu. Kuja na mawazo kama haya kutoka studio.
Mm.
Hii ni level nyingine ya UMC. Yaani unakuwa ni bora zaidi.
Ni vitu Shukrani sana.
Lakini nataka nijue kitu kimoja.
Mm.
Wakati Khaligraph Jones ana attack upande wetu,
Mm.
Moni alizungumza last interview hapa, alisema Moni kwamba sioni haja ya kujibu kwa sababu kuna watu wenzetu wamejichagua, nikana kwamba wamelengwa wao.
Mm.
Tunaona kuna makundi kabisa watu wanazungumza fulani fulani. Haya, tuendeleeni, ushanielewa?
Yeah. Yeah.
Lakini kwa namna ambavyo wewe umekuja, nimekuona wewe, nimeangalia sana mawazo ya watangazaji na watu wa Nairobi, lakini na wa Mombasa, kwa maana ya Kenya nzima, nikagundua kwamba wao wamestaajabishwa na bounce back ya watu kama kina Motra,
Yeah.
kwa sababu wao wanaamini kabisa kwamba hawa jamaa kwenye hii cycle kama walikuwa hawako targeted sana, lakini wamekuja na kitu kizito. Nimemwona Motra, nimemwona Orbit Makaveli.
Ndio.
Yeah.
Bongo Orbit kama azungumzwi sana, lakini Kenya wamestaajabishwa na uwezo wake.
Kabisa.
For sure.
Ushaelewa eh? Nikataka kujua, yani mimi mwenyewe nikajiuliza tu kwamba Motra alitumia kama siku tatu. Unajua yale mambo yalitokea, wakarap watu, kukaa kuna ngoma zimetoka,
Mm. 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 Mm.
Ndio.
alafu ndo ikatoka ngoma ya Motra.
Yeah.
Ndio.
Kimizuka mizuka hivi unaweza ukahisi kama unaweza kusema alikuwa shakatika, tofauti na ile ya kwanza ile. Hata ukiangalia the way ambavyo Rosa aliingia heavy sana,
Mm. Yeah.
Ndio.
kwa sababu kama alikuwa kavurugwa.
Chuma kizito.
Yeah.
Yaani kwamba hii
Mpaka vurugu.
Chuma kizito.
kavurugwa, yani hajakaa sawa, anaona hapa sasa we have to do something.
Yeah. Yeah.
Lakini Motra amekuja kipindi ambacho hata ile pressure imeanza
Mm.
Imepungua.
lakini kaja heavy sana.
Ndio.
Lakini pia kabla ya Motra kuja, niliona watu wanamtagi na kwangu walimtagi.
Ndio, vipi?
Bwana mshtue Motra, mshtue Motra, mshtue Motra, mshtue Motra.
Mimi si mkombozi wa taifa.
Asante. Asante.
Nikasema hapa Motra akisusa sijui itakuwaje. Lakini comment zikiwa vile nyingi zinakupa picha gani kwenye huo ulimwengu wa kubato?
Yeah. Yeah. Nafikiri sio pia ulimwengu tu wa kubatu, kwenye ulimwengu wa uandishi na ujue vile vitu ambavyo mimi nimeviongea, nafikiri watu wengi labda sijui wana stress, miemko mingi, lakini ukisikiza mimi vitu ambavyo nimeviongea ni vitu ambavyo hata Khaligraph hawezi kuwa, alikuwa hajawahi kuwaza kama kuna mtu angeweza kuongea vitu kama vile, kama kuna mtu labda huku angekuwa anajua vitu ambavyo kule vinaendelea. Unajua watu wengi kule wanahisigi asilimia sana sana wenzetu wanaona kama vile si hatuna gaba akili. Yaani kama hatuko vizuri, yani kwenye mawazo, yani kuwaza kama ambavyo wanawaza kwamba yeye kwa sababu anajua Bongo, kwa hiyo inawezekana alikuwa anahisi kwamba labda yeye anaijua Bongo kinamna hiyo. Lakini mimi kwa fikra zangu, kwa kufikiria kama mimi naona yeye anajua Bongo kwa kupitia mitandao, lakini sio kwa kufanya research. Sababu ukifuatilia vitu alivyoviongea, mimi nilivyomjibu, nimemuelezea vitu vya ukweli ambavyo yani yeye ndo alikuwa anahitaji kuvisikia. Umeelewa?
Ndio.
Yeah. Kwa hivyo.
Nice. Arap Moi Junior.
Yeah.
Kwa nini hii anwani ipo? Arap Moi Junior.
Ilikuwa na ujue mimi nilichokifanya ni kitu kikubwa, yani hata kama mtu asiponiambia, I know that mimi najua nimefanya kitu kikubwa, sio kwa kujisifia. Najua nimefanya kitu kikubwa kwa sababu sio kwamba eti mimi ni mchanaji bora kuliko kwamba nimechana noma sana, yani kwamba kuna vitu vilivyokuwa vinatakiwa vimeadresiwa, vinatakiwa virudishwe. Yani kuna barua imeandikwa, kuna namna ilikuwa inatakiwa irudishwe. Kwa hiyo mimi nimerudisha barua sahihi. Umenielewa? Kwa hiyo kwenye kurudisha barua sahihi, ili barua iweze kufika sehemu sahihi, lazima niandike anwani sahihi.
Ukiandika Arap Moi, Arap Moi, unajua Arap Moi alikuwa ni rais, alikuwa ni mtu ambaye amefanyaga vitu. Sasa wakati nakuwa nilikuwa nasikia sana, sana story zake kipindi hicho, alikuwa anafanya
Kabisa, kabisa,
Ndio.
vitu vingi sana.
kabisa.
Kwa hiyo nikaona kwamba kuwaonesha kwamba mimi pia najua historia ya vitu vingi, yani hata ukimtaja mtu kama Arap Moi ukaweka title kama hiyo ni title kubwa sana, yani ambayo yani kila mtu lazima atajifikiria.
Mhm. Mhm.
Na ubaya sasa wa muziki ilivyogo, mimi naweza kawa nimeweka tu Arap Moi Junior kwa sababu naona kwa sababu ni Kenya na nini, nikiweka hivi tunaonekana kama kiongozi, lakini kuna watu wakatafsiri kwa ukubwa zaidi kulingana na namna ambavyo watu wametafsiri.
Upo sahihi.
Nimeona hata brother Iwaya alinipigia simu anambia title kubwa, yani unajua zile umefanya kitu kikubwa kinoma afu title kubwa, umeelewa? Mimi ndo nilichokuwa nataka ni ifike kwa ukubwa wa namna hiyo. Ndio maana nikaweka jina la Arap Moi Junior, na kumaanisha kwamba huo ni uongozi. Yani ukifika level ya kwamba kwenye swala la rap sisi ni viongozi, yani ndio maana watatagiwa watu ambao wanaonekana ni ma A-list, lakini sisi ndo tunajulikana kabisa kwamba akija mtu fulani hapa ile shughuli inakuwa imeisha.
Mhm.
Sijui umeelewa. So upande hata wa rap, mimi nimetoa ngoma yangu recently inaitwa Niombee. Ukisikiza Niombee ni ngoma ambayo mtu yoyote, wote hapa tumezaliwa na wamama. Ukisikiza ile ngoma ni ngoma ambayo itakwambia kitu kikubwa sana. Watu wameipokea mtaani sana, lakini sijasikia labda kwenye media zile watu wakiongelea, na nimejaribu kuipambania kufanya nini. Lakini ukitoa madude kama haya watu ndio wanakuwa kama wanaelewa hivi. Sasa inabidi basi tuwe tuna rap kila siku, kesho ni mnyee, niamke ni mnyee JR, kesho kutwa niamke ni mnyee sijui nani. Sijui unanielewa?
Eh.
Yani inakuwa ni kama hivyo.
Game kama Marekani sasa.
Mm.
Yani inakuwa kama hivyo. Alafu mwisho wa siku wanataka uende kwenye upande huo, alafu ukishaenda kwenye upande huo wanaanza kuona huyu jamaa ni mgomvi.
Mhm.
Kwa mfano jana nimekutana na Sky, aliniuliza swali moja nimeliwaza mpaka asubuhi. Yani aliniuliza kwamba kwa sababu baada tulipokuwa kwenye interview kwenye kituo kimoja cha redio, Khaligraph alipigiwa simu katika maongezi pale, akawa ameongea amesema bwana hakuwa anamaanisha hivyo na nini, na sisi tukawa tumeaddress tumeongea pale, na mimi nikaulizwa bana, wewe ulivyoongea pale, ulivyochana kwenye ngoma yako, yani ulikuwa no hard feelings. Sema no hard feelings za nini? Mimi nimetoa weupe na nikikutana leo na PMC tunaongea, yani ni vitu vya kawaida,
Mm.
Washikaji.
kwa sababu rap ni inataka hivyo vitu.
Mm.
Sisi huku Bongo sio kwamba ikishakuwa ni mambo ya battle vile kama ndo vita.
Mhm.
Ni mambo tu ya kuonyeshana kwamba mimi nina skills zaidi yako.
Ndio.
Ni mambo tu ya kushinda kama darasani. Huwezi kuniambia eti mtu darasani akiwa wa kwanza eti wewe uliokuwa wa mwisho utaenda kumpiga. Sio, umenielewa?
Mm.
Ni hivyo tu.
Mm.
Kwa hiyo baadaye nani akaniuliza, Sky akaniuliza tulivyotoka sasa kwenye kipindi. Akaniuliza kwa hiyo inamaanisha yani kwa yani amani amani. Nikamwambia mbona ni vitu vya kwamba yani kwamba Khaligraph angetokea na mistari yote ulioandika ile pale kwamba angetokea yani usingemfanyia lolote.
Eh.
Sasa lolote la nini?
Hapana, hii ni sanaa. Tunashindana kisanaa.
Mimi namuonyesha tu kwamba mimi nina uwezo, yani ukiongelea kwa sababu yeye alivyoongelea ameattack marapa wa Bongo.
Mm.
Sasa ulitegemea marapa wa Bongo tuje na kwaya, tuimbe ni bebe au? Ilikuwa inatakiwa tufanyeje yani?
Eh.
Ilikuwa inabidi tumuoneshe kwamba bwana sisi ni noma kuliko unavyodhani. Unajua ukipata nafasi haimaanishi kwamba eti wewe ndio una deserve hiyo nafasi kuliko watu wengine wote. Kuna watu wana deserve hiyo nafasi, walikuwa kulingana bana upambanaji wao angekuwa wana deserve hiyo nafasi more hata than you. Lakini ukipata nafasi hiyo ni neema ya Mungu tunaitaga. Kwa hiyo usije ukajiona kwamba wewe ndiyo bora. Of course najua hakufanya kwamba anajiona ni bora, alifanya kwa ajili ya kuleta ile chachu. Ni kitu poa sana, pia mwenyewe nimependa kwa sababu ni hata sisi huku kiukweli wewe JR unajua wewe umekuwa ukipambania kwamba bana watu mbona muongelee hawa watu ikiwa wamefanya vitu poa, vitu umeelewa?
Yeah. Yeah.
Yeye amejaribu kuelezea na kuleta hiyo nafasi ambayo ukiangalia sasa hivi hata kwenye trending za ngoma pale karibu nyimbo 1 mpaka 10 mpaka 20 pale tuko pale, yani watu wote. Mimi kama niko 13, 12, 14 sometime naenda narudi 13, 12, kuna Rosary yuko pale, kuna sijui Yankila, sijui kuna Songa, kuna umeelewa?
Yeah.
Yani imeleta ile chachu ya mziki, yani wa rap, yani kuna kitu kinakuwa kimefanyika.
Leta kitu.
Kwa hiyo it's the good thing. Na alafu yani no hard feelings.
Mm.
Kweli.
Yani vitu vya kawaida yani.
Kwa sababu niliona Wakenya wao walikuwa wanahisi huku tumeshika tumejaa upepo.
Mm.
Ukiangalia Wakenya mitaani walikuwa wanahisi ndugu zetu wameshika yani tayari kama limekuwa kama kaa la moto alishikiki huko TZ huko kimeitika, kwa sababu
For sure. For sure. For sure. Yeah.
Kimenuka.
jamaa wana nilisikia jamaa mmoja kwambia sasa katika diss track nimemsikia mwamba mmoja anasema kwamba nyinyi endeleeni kushika masufuria muandamane. Ah, buda buda.
Mm.
Mimi nikacheka nikasema huyu hajui bana diss track yao.
Yeah.
Watu wanaangalia pa kukuumizia.
Mm.
Watu wanapiga penye kidonda.
Ushaelewa. Na kwa sababu tayari niliona Khaligraph amekuwa akipeleka message hiyo sana kuileta Tanzania, nadhani Motra naye kuna haja ya kuzungumza na Wakenya ambao wanaitazama interview sasa hivi, kwa Sababu kwangu comment nyingi zikija zinaanza za kutokea Kenya sasa hivi recently
Yeah. Yeah. Ah, for sure. Kabisa, hata mimi zimekuwa nyingi sana. Yani zimekuwa ni nyingi, na kwa kweli nachoshukuru Mungu, hadi jana nilikuwa nimepigiwa video call na mtangazaji, ule mtangazaji alomuoji Khaligraph, yule ni mshikaji wangu, ashakujaga Bongo kipindi kile tuko kwa Aba pale.
zimekuwa nyingi. Ya yule mchizi yule. Sawa.
Pigaga naye story sana nini. Yule mchizi kanicheki jana, kanipigia video call, akaniambia mwanangu, dude lako kuna trend kabisa, yani kila sehemu tunalisikia linapigwa, yani unajua zile kwamba watu wamelipokea. Mimi nikiangalia comments nyingi za Wakenya, mtu ananiambia basi mwanangu mimi ni Mkenya, Khaligraph ni mkali, noma, ametisha, sikutegemea kama ungefanya kitu ambacho umefanya.
Yeah.
Una kitu kikubwa, endelea kupiga kazi. Umeelewa? It's a good thing.
So nice.
Yani ni vitu vizuri, yani kwa mimi ni vitu vizuri ambavyo vimekuja kwenye njia mbaya.
Sana sana. Sawa sawa.
Kulingana na muonekano.
Yeah.
Kwa sababu ujue ubaya wa kitu ni kulingana na muonekano.
Eh.
Wewe unaweza kuona kitu fulani kibaya, kuna mtu mwingine akawa anaona ndo unyama.
Yeah.
Kwa hiyo ni kulingana na muonekano, yani kwamba kitu kizuri kimekuja kwenye njia mbaya. Yeah.
Sasa hivi wale washikaji wale, JR mshikaji wangu JR, achana kabisa kushabikia hizi mambo za bifu. Niliwaambia juzi, mnasemaje na hii? Kwa sababu hii lazima tujibu.
Yeah.
Ile unasemaje? Kwa sababu mara nyingi nimekuwa nagundua hata patokee siasa, siasa ina uwezo wa kuuzima mziki wa Bongo Flava, waimbaji namaanisha.
Yeah. Yeah.
Lakini when it's come to rap ni kama kila mtu anakuwa haelewi.
Yeah.
Unakuta kuna beef sijui ya Zuchu, ya Kimambi nini, lakini watu wote wamestick kwenye rap tu, wanataka kusikia bars, wanataka kusikia na vitu vyote.
Of course, of course. Watu wana miss hizo vitu.
Watu wana miss hizo vitu.
Yeah.
Na unadhani zikiwa nyingi zinaweza zikazoeleka zikawa hazina maana au ziendelee kwa sababu inaonekana
Of course haziwezi kuwa nyingi kwa sababu ili umbato mtu lazima kuwe kuna theme, lazima kuwe kuna sababu yani utaongelea tu kitu gani, yani lazima kuwe kuna sababu. Ndio hata ukiangalia Khaligraph alichokifanya, inawezekana watu wengi wanasema kwamba ile sio diss, ile ni kama ushauri. Kama mimi nilivyosema kwenye Weupe, ule ulikuwa ni ushauri, lakini watu wengi wakang'ania kwamba ni diss, of course yani. Lakini kwa mfano mtu anapokuwa anaongea vile, umenisoma, anakuwa haongei kwa nia mbaya, lakini anataka ujumbe wake ufike. Mimi nilikuwa naambia jana kwamba unaona Khaligraph alivyokuwa anaongea. Khaligraph ni Mkenya. Wakenya walivyo wana shortcut. Yaani akiwa anakuambia kitu anakuambia kwa shortcut. Tofauti na sisi tumeweza kubembelezwa, bwana mwanangu umesikia bwana wewe rapuni bana.
Na wakati mwingine unaweza ukaona iko too harsh jinsi wanavyozungumza.
Unajua zile fanya leteni madude, lakini unajua wenzetu walivyoongea vile ndio maana watu wote wakaona he, huyu jamaa tuchukuliaje? Si unanielewa?
Ndio.
Kama hivyo, lakini ni jambo tu la namna ya upokeaji, unanielewa? Mapokezi. Lakini for me mimi naona kwamba watu wanakuwaga wanaongea, lakini kitu kinachotakiwa wanatakiwa wa support. Kwa sababu muziki wa rap ni kitu kikubwa sana, ni muziki mkubwa. Sisi tuna vitu vingi. Mimi ukisikiza ngoma yangu ya Vita ya Mapenzi usiingilie, niko na Two Steps, niko na Young Dee. Ni ngoma kubwa sana na ina bang na ina bang kama hii, unaona hii tempo ni hivi hivi, ina bang na ujumbe mkubwa nini.
Kabisa.
Watu wanasikiliza mitaani, watu inaenda, lakini huwezi kusikia eti umekaa kwenye radio inapigwa. Wanapigwa ma A-list. Lakini ikija kwenye swala kwamba bana nchi inadidimia, jamani tunafanyaje, tunaitwa miamba. Ndio tunaonekana ni miamba. Yaani kama mimi sasa hivi ndo nimekuwa, yani mimi ndo naonekana ndo A-list, mimi na Rosaria ndo kila mahali, yani ndo ma A-list hao ndo tunaongelewa kila mahali.
Okoa.
Kwa hiyo inabidi kama Roma alivyosema, tu tunasapotiwa pia kwenye vitu vingine, tuna vitu vikubwa pia tunafanya. Mimi siwezi kukatika vibe kwa sababu si support, kwa sababu mimi naweza kujisupport, nitajisupport mpaka mwisho.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini wakiwa wana support pia inaongeza chachu ya kuendelea kufanya vitu vikubwa na kuendelea kuiwakilisha nchi kwa namna moja au nyingine. Yeah man.
Mi mwanzo niliona kama ni chokochoko ambayo kidogo ikanisumbua na tukapigia debe hapa kuhusiana na swala la kujibiwa kwa Mwamba kutokana na uwezo ambao tulionao kimuziki. Lakini baadaye nikaja nikaiona pia imekuwa na uzuri wake kama ulivyozungumza chachu. Kwamba imeamsha game kwa namna moja ama nyingine kuhusiana sana na muziki wa rap. Sasa baada ya hili sekeseke kuwa limetokea hivi, ukiwa kama mwanamuziki wa rap, ni picha gani ambayo kubwa ambayo unaiona kwa sasa hivi sasa, au kitu ambacho kinatakiwa kufanyika, au sasa imewapa nini? Kwa sababu pia na imani kuna vitu ambavyo vimefunguka kwamba huenda tumelala katika kulala kwetu, sasa inabidi tujiongeze kwa namna hii au namna hii, au ni ushauri gani ambao
Nitarudia kuambia kitu kimoja, hakuna mtu alolala. Joh Makini ametoa ngoma yake inaitwa Bobea.
Lakini kwa yeye kwa kusema hivyo ina maana kuna kitu amekiona hakiko sawa, inawezekana.
Nilisema kitu kimoja jana. Hawa watu wakiwa nje wanaona hivyo. Ni kama na sisi tunavyoona Kenya. Nitakwambia kitu kimoja. Nitajie rapper ambaye ni A-list Kenya sasa hivi ukimtoa Khaligraph. Nitajie rapper mwingine ambaye ni mnoma, yani Khaligraph yuko pale Kenya.
Sasa naweza nikamsema Kaka Sungura.
Kaka Sungura.
Ndio.
Ndo mnoma, ndo unaona ni mnoma. Ametoa wimbo wake mpya ambao ametoa mpya ni lini?
Namuona naye pia yupo.
Wimbo wake.
Wimbo wake mpya ambao nimetoa lini sikumbuki, lakini namuona pia naye pia yupo.
Tunarudi pale pale kwamba hata kwao pia game imelala tena kwa ukubwa sana. Kwa mfano kama mimi natokea Arusha, unajua Arusha na Kenya ni miguu sita tu.
Karibu sana. Ni kweli kabisa.
Ni swala la kuvuka boda na kuingia Kenya. Kwa hiyo historia za watu pale nazijua, nazifahamu historia zao in and out. Na wajua wasanii wao wakali wa rap, na maana mimi tunawafuatilia sana na tunawakubali.
Sawa.
Sio kwamba eti tunawafuatilia kinafiki, tunakubali wanachokifanya kama wao wanavyokubali sisi tunachokifanya.
Ndio.
Kwa sasa hivi game yao imelala hata kuliko yetu. Kwa sababu sisi tunatoa mangoma kila siku na ni mangoma ni makali. Inawezekana mangoma kweli labda hayapewi promotion kwenye media na lakini mitaani ameenda yani.
Okay.
Mitaani huko ni usipime, ni chips ya kutosha. Sijui umesoma. Ndo kama hivyo. Kwa hiyo inamaanisha wao wanavyoangalia jambo kwa nje, wakiwa nje ni tofauti na vitu vilivyokuwa huku ndani. Umeelewa? Ni kama sisi tunavyoangalia vitu huku ni tofauti na kule kwao vitu vilivyo. Inawezekana kule kuna ugumu. Mimi na mshikaji wangu anaitwa Elisha Elai, nimemtaja hapa. Bonge moja la rap. Hata kwenye Kalikateli ile ya mwisho ya Khaligraph alikuwepo Chali. Alikuja Arusha tupigane naye kazi kipindi kile akina Dunga nini. Ilikuwa noma sana, ni mchizi noma sana. Lakini ukiangalia mpaka leo toka ameniambia anafanya vitu, unamuona anapush lakini yuko mwenyewe. The person
Alisema jana Dodogo wa Mombasa kwamba Kenya wasapoti mpaka usogee.
Ndo nilichotaka kusema hicho.
Yaani wa Kenya hawana movement kwenye media tofauti na sisi.
nilikuwa nawaambia ndugu zangu wakati nakuja nao njiani.
Hawana chochote, yani hawana watangazaji kama kina sisi.
Nilikuwa nawaambia ndugu zangu wakati nakuja njiani kwamba imekuwa ni kama kulingana na story ambazo mimi nimewahi kuzisikia kwamba kuna watu ambao ndo wanaamua kwamba sasa hivi nani atoke.
Wapo wapo tu.
Du.
Kwa hiyo wao wakiamua wewe ndo unatoboa.
Kenya hiyo.
Unanielewa sijui. Kwa hiyo kuna watu ambao walitoka kimungu mungu kama wale baki na Khaligraph ambao ni watu wengine walishangaa wale wanaziba njia, unajua ile kama Coco Beach unaziba watu wasioge kama bahari ya Hindi unaziba watu wasioge Coco Beach.
Alafu unashangaa mwana yule ana dive kwenye kutoka kwenye.
Wanaenda kuoga Zanzibar.
Kawe.
Sijui umeelewa? Ehe, ndio hivyo inavyotokea, ni bahati mbaya. Lakini kuna watu yani wanakuwa ni kama wana, umenielewa? Sasa hivyo ni vitu ambavyo hata kwao ni kitu kibaya tena zaidi kuliko hata huku. Kwa sababu kule maisha yenyewe ya kule ni oya. Bora hata huku mwanangu.
Bora hata huko mnaweza mkapush yani.
Yani bora hata huku hata watu wanaweza wakakuongelea kinamna moja au nyingine. Kule babu ukiona mtu ameongelewa ni ametoboa.
Motra, unadhani kitu alichokifanya Khaligraph, sawa, point yake ilikuwa ni kwa Tanzania, lakini kwa jinsi ambavyo tulizungumza jana na msanii kutoka Kenya, kwa mazungumzo yake unaweza ukahisi kwamba jamaa alikuwa pia anawastua wa Kenya, kwa sababu Kenya kumelala kinoma.
Of course, of course.
Yaani ni kama kule hana mtu wa kubishana naye, hana mtu wa kubato naye, ndio maana akakimbilia Tanzania.
Yeah, of course.
Is that true?
Yeah, inawezekana ni kitu kama hicho na inawezekana labda hata yeye unajua mambo ya muziki yalivyo bana na miujiza yake. Mimi naweza nikawa nimetarget kuhusu JR nikajikuta nimemshtua kila mtangazaji. Umeelewa? Nikajikuta nimejishtua na mimi labda nakuta mimi labda mimi na utangazaji ndani yangu lakini sijui kuonesha mtu, ni kama nikajishtua na mimi nikaanza kufanya kazi yangu, mwisho wa siku watu wakanielewa. Kwa hiyo inawezekana yeye alikuwa anajua kwamba akifanya hivyo atakuwa anashtua na Wakenya, ama inawezekana alikuwa hajui. Sijui umeelewa? Kwa sababu ingekuwa ni hivyo angeweza kuchallenge Wakenya wenzake. Sababu yuko nao kila siku, na ingekuwa tu kitu kikubwa kwamba leo Khaligraph ametokea amewadisi kina Kolo, amewadisi sijui kina Prezo, amewadisi sijui kina Johnny Vigeti, amewadisi sijui kina Nonini, ingekuwa ni kitu kikubwa yani kinoma. Kwa hiyo inawezekana mpaka amekuja labda huku labda kwa sababu anajua Bongo, kwa sababu ingewezekana pia unajua Wakenya nao wangeweza kumpisha moja hiyo. Kwa hiyo inawezekana bali unaona kwa sababu kuna kiki huku watu wana muda mwingi kwenye mitandao nini wanaweza kupoteza.
Yeah.
Kama hivi tunaona airtime imekuwa ni kubwa.
Sana.
Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi.
Kwa hiyo akaona dondoke na Bongo kwa sababu unaona hadi sasa hivi nikwambia sisi tuna trend, yani tuna trend kila mahali yani. Kwa hiyo yeah, it's a good thing.
Ametustua alafu tumestuka kweli.
Lakini sio kwamba ametushtua, sisi tuko macho, sisi tunafanya kazi. Sisi tunatoa madude jo. Unajua madude tunatoanga, sema madude ni kwamba mfuatiliangi, unajuanga. Me.
Yanafuatiliwa, yanapigwa.
Tulisikilize ili Arap Moi Junior, alafu turudi kwenye project ya Motra ambayo pia ukiachana na this ndio latest project, eh?
Yeah.
Yes.
Yeah, niombe.
Inaitwa Niombee.
Yeah.
Afu Niombee mbona ipo?